Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua na kumwapisha Bwana Suleiman Abubakar Mombo kuwa mkurugenzi mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa. Kabla ya uteuzi huu, Mombo alikuwa afisa mwandamizi wa ofisi ya Rais Ikulu. Mombo amechukua nafasi ya Balozi Ali Idi Siwa ambaye amestaafu.
Bali zilizo rasmi ni maajabu kidogo, ila hizo sio sisi tulioshauri, wao wenyewe wanajua. Ni habari zilizo rasmi ni kwamba na huyu mkurugenzi DC naye kakaa pembeni. Leo tumeteua mwingine na tumemwapisha tayari, kwa sababu walikuwepo akina Jobu Ndugai. Jobu Ndugai ilionekana system yake ni imara sana. Yaani katika watu ambao hawakuwahi kuota naweza akatoka kwenye speaker. Na inawezekana hakuna mtu aliwahi kuota Jobu Ndugai anaweza kikatokea chochote akatoka kwenye speaker. Lakini uzi wa buibui ulikamata mguu, alidondoka. Ameshaurika, na bila shaka ni kwa sababu inawezekana hana rekodi. Inawezekana hana rekodi kwenye mioyo ya watu. Kwa mwisho wa siku inatakiwa ujifiche tu muda wote. Mimi siku zote nitabaki nikisisitiza, hakuna mnyororo usiokatika. Inategemea aina ya moto na aina ya kifaa kitakachotumika au wakati ambapo mnyororo huo utakaa kwenye misukosuko. Kwa hiyo hawa ndugu zetu, mimi nawashauri kwamba ukipata kanafasi, njia yoyote iliyotumika ukakapata, fanya mema. Si kwamba kuna ushindi wowote, kwa sababu hata alipoingia Idi Siwa ndipo ambapo spidi na mambo na karandinga mchaka mchaka ulikuwa mkubwa zaidi. Kwa sisi hatuwezi kusema kuna tunalo tabiri ama tuilo husika. Nina jambo moja tu najua wananisikiliza na watanisikiliza. Yeyote anayepata nafasi angeitumia kutendea mema, kwa sababu utende mabaya au mema, inawezekana hautadumu kwenye nafasi hiyo. Mkurugenzi wa usalama wa taifa tu. Kwa hiyo huyu naye kakaa nadhani miezi 10, tumeweka pembeni, tumeshateua mwingine na tumemwapisha, mambo yanaendelea. Mimi nashauri ya kwamba yeyote unayepata nafasi ni vizuri ungeitumia kutendea mema au kutendea haki, kwa sababu inawezekana utende mema au mabaya, hautabaki na nafasi hiyo milele au kwa muda mrefu. Itakuwaje basi? Itakuwaje basi kama uliitumia nafasi hiyo kutendea mabaya na ikakupotea? Utajikuta una maisha mengi ya kujutia, ni kwa nini haukuweka mbegu? Kwa nini haukuweka mbegu ya kupokelewa, kutazamwa vizuri na uliowatendea mema? Narudia kwa mara ya tatu ya kwamba mimi nawashauri watawala walio kwenye kanafasi kokote, ukipata nafasi kwa njia zozote utakazopata, ungeitumia kutendea mema, kwa sababu bila kujalisha uimara wa mnyororo connection ulio nayo, inawezekana nafasi hiyo hautakaa nayo milele, na saa itakapokutoka utaanza kuona kumbe ningejua ningetendea mema tu, ningekuwa na ujasiri wa kuongea na kukutana na mtu wa aina yoyote, na akanipokea akajisikia vizuri na akaniona ni mtu nayestahili kuheshimiwa kwa sababu niliitumia kutenda haki. Ni kweli ni vigumu sana, gumu sana kutenda haki ili ubaki kwenye nafasi fulani, lakini nashauri bado ni vizuri, tenda haki tu, tenda haki tu, hata kama utakaa siku moja, kama Makonda anavyosema, hata ukikaa siku moja kwenye nafasi Hiyo utatoka ukiwa na heshima kubwa. Utabaki na cheo kwenye mioyo ya watu uliowatendea mema. Ni kweli inaweza kaongeza hatari ya kwamba pengine uliingia pale kuchunguza chunguza tu, lakini bado hata utakapoondoka ikiwa hukutenda mambo mema, bado utakuwa kwenye hatari, hasa kwa wale ndugu zao uliowatendea mabaya, kwa sababu inawezekana hautakaa kwenye kanafasi yako milele, hautakuwa na kanafasi yako siku nyingi, siku zote. Na inawezekana unajua nikikapoteza haka nitakuwa nimekufa, huenda hautakufa, na utaanza kuwaona wale watu uliowatendea vibaya wakiwa wanakuangalia kwa jicho ambalo hautapenda uwe ni wewe uliyewahi kuishi nyuma. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mimi namwamini Mungu kwamba natakiwa niwe naongea maneno ambayo ni mwongozo. Immediately usiposikia uumie, immediately ukisikia upate faida.